Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu na ushike alama ya kengele iliyo karibu na alama nyekundu ili nikina post video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike na usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Today, leo nitaelekeza ni jinsi gani unaweza ukasafisha meno kuwa meupe, na wale wenye matatizo ya meno kuoza, wale wenye matatizo ya meno kuwa ya njano na kuwa meno meupe kama ilivyo hiki kijiko hapa. Njia ni rahisi sana na njia ni salama sana kwa sababu ni njia ya asili kabisa ambayo haina madhara yoyote. Utaitumia nyumbani kwako kila siku kwa muda wa siku kadhaa na utaona mabadiliko. Utakuwa na meno mazuri, masafi na hautaweza kung'oa jino hata mara moja. Vifaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo: tafuta dawa ya mswaki, hakikisha unatafuta dawa ya mswaki ambayo imara. Tafuta baking powder yoyote ile. Tafuta lemon juice ambayo utaweza kuitumia wewe. Apple cider vinegar kama utapata pia itapendeza zaidi, lakini sio lazima. Kwa sisi watu ambao ni waloko kabisa, watu wa kawaida, tutumie vitu asili ili kuweza kusafisha meno, kupunguza kwenda hospitalini kung'oa na kupunguza kuoza kwa meno. Pima kijiko kimoja cha dawa ya mswaki ambayo unataka kutumia kwa muda huo. Pima kijiko kimoja cha baking powder ambayo utatumia kwa siku hiyo. Pima kijiko kimoja cha lemon juice ambayo utatumia siku hiyo. Changanya vizuri mchanganyiko wako ambao umeupata kutokana na baking powder yako pamoja na lemon juice yako. Changanya kwa muda wa dakika 5 au wewe mwenyewe utakavyoona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri na kuwa kama wa kwangu huu. Ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako, tumia mswaki wako ambao unautumia kila siku kwa ajili ya kublush meno yako. Blush meno yako kwa muda wa dakika 2 au dakika 5, kwa sababu hii ina ukali wa hali ya juu sana. Pia ukiweza, tafuta plastic au tishu ya aina yoyote ile ambayo itaweza kusurvive katika kuweka katika meno yako. Yaani mfano, hii ndiyo plastic yako ambayo utatumia. Ichukue plastic yako, weka dawa yako, na ugandishe katika meno yako kwa muda wa dakika 5. Yaani unaweka kihivi kwenye meno yako. Unakaa nayo kwenye meno kwa muda wa dakika 5 alafu unatoa. Lakini hii njia ni ya watu ambao meno yao ni ya njano kidogo. Ila kama we meno yako ni machafu kabisa, hayana rangi nzuri nyeupe, hakikisha unasugua kutumia mswaki wa kwako. Kazi ya baking powder inasaidia sana kusafisha, sio meno peke yake, inasafisha ngozi, inasafisha meno na kila kitu chenye uchafu. Kazi ya dawa mswaki ni kuua bakteria wote ambao wanapatikana unapolala usiku kutokana na vyakula. Kazi ya lemon inafanya meno yako kuwa strong, yaani imara, na kukukinga na magonjwa kama ya kuumwa meno, kuoza kwa meno, pia kusababisha inatukinga na kung'oa meno mara kwa mara.
Kwa hiyo vyote kwa pamoja vina kazi kubwa sana katika kujenga, kuimarisha, kusafisha meno yetu. Shika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama ya kengele ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba lililoangalia juu. Usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section.